Leo nakuta naingia natoka, naingia natoka, nasumbuliwa na maradhi ya moyo. Kwa moyo ndio yananisumbua sana. Time unakuta na shuti, lakini naweza nikaa kama ana force kitu fulani hivi. Kana shuti kuweza kwa ili wananchi wangu na wadau wangu wale wote wanaona da bwana vipi mbona hivi na vile, lakini nakuwa nashindwa kulikava na kwa namu nifike pale, lakini kila nikifanya jioni nikifika nyumbani basi nakuwa naumwa sana. Kwa naomba washabiki zangu, marafiki zangu, wanangu, ndugu jamaa na marafiki wanaonipenda mimi Bwana Zimwi maarufu, basi naomba wanisaidie kwa kivyovyote vile. Unaona bwana, kwa sababu nampeleka hospitali bwana, kuna hela kidogo tumchangie Bwana Zimwi. Naona bwana azidi kwenda hospitali kupata madawa hapa na pale, basi ili tuwe pamoja na tuweze kufurahishana, kwa sababu tumeanza hizi kazi muda mrefu sana na tumezalisha ndugu zetu wengi. Kwa tunaomba na nyinyi wadau mnatuangalia na kila kitu, wanampenda Bwana Zimwi na wananchi wake mpaka viongozi wote wa Ikulu na nini, basi muweze kunichangia ili niweze kurudi katika ule ubora unaotakiwa ule. Ndio kitu kama hicho hapo hicho. Na kama wengine anataka kunisaidia labda kwa kutumia mfumo wa mane au pesa kuweza kununua dawa na kila kitu, namba yangu ya simu ni 0699137413.
Rudia, rudia.
Namba yangu ya simu ni
0699137413.
0699137413 ndio namba yangu ya simu ambayo hiyo time yoyote.
Jambo Tanzania, jambo East Africa. Wananiita Abi Mastori. Jamani, kuna habari ambazo zimenifikia ama nimepigiwa simu na mimi nikaona ni vyema kuwajulisha Watanzania wenzangu pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na bunge lake pamoja na mawaziri pia. Ndugu yetu ama msanii mwenzetu alikuwa anaitwa kwa jina anafahamika zaidi jina la Zimwi, ambaye amecheza katika story tofauti tofauti ama uchekeshaji tofauti tofauti ama kipindi cha ucheshi. Ameact sana na mzee Majuto, yeye ndio aliyomtoa katika ile Majuto Mwizi wa Kuku. Amecheza na kina Kiwewe pamoja na Matumaini. Hapo juzi kati bwana alitembelewa na ndugu zake ama marafiki zake Bambo akiwa na Senga, na ndiyo video hiyo sasa hivi inasambaa sana kwa wingi katika media tofauti tofauti, katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook, akiwa anasema mwenyewe kwamba anasumbuliwa na maradhi ya moyo. Sasa hivi tunaomba jamani, msaada wenu mkubwa sana. Msaada wenu ndio kufanikisha kwenu huyu ndugu yetu ama mchekeshaji wetu akapate huduma. Kama unanisikia Mkojani, kama unanisikia Tini White, kama unanisikia Mkono Mkonore, kama unanisikia Mzee Senga, kama unanisikia Bambo, kama vile vile mnanisikia wachekeshaji wote pamoja na wabongo movie wote, tunawaombeni ndugu zangu, tunawaombeni Watanzania wenzetu, au tunawaombeni vile vile mtu yoyote, hata kama uko East Africa vile vile mnaweza mkamsaidia ndugu yetu, manake ametoa namba zake za simu 0699 13 74 13. Namba zake nazirudia tena 0699 13 74 13 ni namba za kwake mwenyewe. Ndugu yetu Zimwi ndicho anachoomba yeye asaidiwe. Ama kwa maelezo zaidi naomba mumpigie katika namba hizo, nazirudia tena mara ya tatu 0699 13 74 13. Narudia tena 0699 13 74 13 kwa maelezo zaidi ya kwake mwenyewe, na hata mkihitaji kumpa msaada yeye mwenyewe ndio atapokea katika namba hizo hapo. Na waombeni Watanzania wenzangu, na waombeni wana East Africa. Huyu alikuwa ni mchekeshaji mkubwa hapa kwetu Mtanzania, basi tunaomba tumsaidie, tusisubiri paka mtu mauti umkute basi ndio twende tukajitolee magari, twende tukajitolee sanda kwa chochote kile, ama kutaka kumpa pole, Basi mnaweza mkampigia namba za simu, ndio hizo ambazo nilizozisema na nitawaekeeni hapo mbele muzione. Huyu ni msanii wetu huyu, alikuwa ni kiongozi wetu vile vile katika kundi lile la hamasa za vijana, ama ndugu yetu, tunawaombeni sana msaada wenu pamoja na familia yake, wanawaombeni sana msaada wenu. Msaada wenu ndio utaweza kufanikisha huyu ndugu yetu apate tiba. Na waombeni sana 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 sana, pamoja wasanii wengine. Jamani, kuugua sio kufa, anaweza akapona muda wowote. Tunamwombee Mungu kwa sababu Mungu yeye ndo muweza wa kila kitu. Kuugua sio kufa, naamini kabisa atapona ndugu yetu na atarudi katika uchekeshaji wake vile vile. Msaada wenu ndio kupona kwake yeye. Asante sana kama unanisikiliza, naomba ujumbe huu usambaze kwa watu wengine ama uposti kwa mtu mwingine yoyote. Ndugu yetu mchekeshaji mwenzetu anaumwa.